Ndovu mkubwa ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa kati ya miaka 35 hadi 40 amekutwa ameanguka kando kando mwa barabara itokayo Arusha kuelekea Babati katika eneo la Mbuyuni wilaya ya Monduli, huku akionekana akipumua kwa shida. Haijafahamika mara moja sababu hasa za mnyama huyo kuanguka na kushindwa kuendelea na safari yake, lakini pia ameonekana akiwa na jeraha kubwa mgongoni linalosadikiwa kusababishwa na kitu chenye ncha kali. Taarifa za awali kutoka kwa mashuhuda wa tukio hilo ambao ni wakazi wa vijiji jirani na tukio hilo lilipotokea zinasema mnyama huyo alionekana akielekea kwenye bwawa la maji alipokuwa akijaribu kuvuka barabara kuu na alishindwa kisha kuanguka.
Mnyama alikuja usiku akaenda kwenye bwawa. Kuna bwawa fulani ambayo wanakijiji wanatumia pale chini, sio mbali. Nafikiri akaenda kunywa maji kwa kucha asubuhi. Sikawa kuna watoto asubuhi wanakwenda shuleni, wakawa wanaona. Sasa wakarudi kuwaeleza wazazi, wazazi wakaenda, mnyama akakataa kutoka pale, akakaa mpaka kwenye kitu kama saa 6 saa 5 ndio akaanza sasa kutoka huko bwawani kuja mwenyewe, akapita kwenye mashamba akaja, ndio akaja, alikuwa anataka kuvuka barabara akashindwa, ndio akaanguka hapa. Ndio sasa wanakijiji wakaamua kupiga simu kuwaita nyie mkaje.